Sylvester Stallone maarufu kama Rambo ni mwigizaji anayejulikana duniani kwa kazi zake, ambapo kati ya watu 10 basi 5 hadi 7 wanamfahamu. Hata hivyo, kuna mengi usiyoyafahamu kuhusu yeye. Hapa nakuletea mambo usiyoyajua kuhusu Stallone. Stallone alizaliwa Julai 6, 1946 katika familia ya kawaida, lakini maisha yake ya utotoni yaligubikwa na changamoto nyingi. Akiwa bado mdogo, alifukuzwa shuleni mara 14 tofauti kutokana na utovu wa nidhamu. Changamoto hizi za kimasomo ziliweka alama kubwa katika maisha yake, zikimlazimisha kukua haraka na kujifunza jinsi ya kushinda vikwazo vya kijamii. Baada ya kushindwa kuendelea na masomo, Stallone alijikita katika kazi za vibarua huku akiendelea na ndoto zake za kuwa mwigizaji. Alijihusisha na kufanya mazoezi ya kujenga misuli kama njia ya kukuza nidhamu na kujiamini. Katika kipindi hiki, Stallone alijifunza thamani ya kujituma na kujitolea, sifa ambazo zilimsaidia sana katika taaluma yake ya baadaye. Licha ya changamoto nyingi, Stallone aliendelea na harakati zake za kuwa mwigizaji. Alianza kwa kuandika na kuigiza na hatimaye kupata nafasi ya kuandika na kuigiza filamu ya Rocky iliyompatia umaarufu mkubwa. Filamu hii pamoja na mfululizo wa Rambo zilimfungulia milango ya mafanikio makubwa na kumfanya kuwa mmoja wa waigizaji wa kibiashara zaidi katika historia ya Hollywood. Maisha ya ndoa ya Stallone hayakuwa na utulivu. Alioa mara tatu na kupeana talaka na wake zake wote, hali ambayo ilimpa mafunzo mengi kuhusu maisha ya kifamilia na umuhimu wa kujifunza kibinafsi. Pamoja na changamoto hizi, Stallone alifanikiwa kudumisha nafasi yake katika jamii ya Hollywood na kuwa mfano wa kuigwa kwa kujituma na uvumilivu. Stallone ameweka alama kubwa katika sekta ya filamu duniani. Utajiri wake unakadiriwa kufikia dola bilioni 275 na filamu zake zimekuwa alama ya ujasiri na ushindi. Katika maisha yake yote, ameonyesha kuwa hakuna kinachoweza kumzuia mtu mwenye nia thabiti na juhudi za kufikia malengo yake. Mimi ni Jessica John, endelea kufuatilia Daily News Digital.